Chama kurejea ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Alikuwa ametoka akaenda Uarabuni, karudi, kaenda Young Africans, kaenda Singida Black Stars hiyo jana. Mtoto wa nyumbani ni nyumbani tu, hata ukitumwa ukienda wapi lazima ni nyumbani tu. Ni kweli kauli yangu ninaposema mtoto wa nyumbani nyumbani ni koi?
Yes, ni kweli. Chama is back.
Is back.
Yes.
Kipenzi cha wana Simba.
Sio kipenzi cha wana Simba. Ni kiumbe ambacho Mungu kakileta duniani kwa ajili ya burudani. Ni kiumbe ambacho Mungu amekileta duniani kwa neno wote ambao wanakwenda kufanya kazi lazima wapate mafanikio kupitia yeye. Simba Sports wakati yuko Clatous Chota Chama, yako maneno mengi yalizungumzwa na watani wetu Dar es Salaam Africa. Yako mengi walizungumza. Kuna mengine walipitiliza kasi kwamba walikwenda kumtizama maumbile yake namna ambavyo yalivyo. Lakini alicheza Simba kwa mafanikio, akatoka Simba akaenda Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu kama mimi anaweza akapinga wakati Clatous Chota Chama anaitumikia Dar es Salaam Young Africans, Yanga haikupata mafanikio. Maana yake kwamba Yanga ilipata mafanikio Champion League pamoja na shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya ndani. Clatous Chota Chama baada ya kutoka kwenda Singida, moja katika timu zimeandika rekodi nzuri katika mashindano ya shirikisho kwa maana ya kafu ni Singida Black Star. Maana yake lazima nakwenda kuyataja mafanikio ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo unapozungumzia Chama, si kwa sababu kiumbe kimekuja kuleta burudani kwa ajili ya Simba, kiumbe ambacho kimekuja kuleta burudani kwa ajili ya viumbe wenziwe.
Yeah? Chama.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, moja katika kiumbe ambacho mimi naamini kimeletwa kwa ajili ya kuwapa watu faraja. Hakika nimefurahi, si mimi bali wana Simba wote. Tunaamini akiamua kwenda kucheza namba 10 pale akipewa nafasi ya mwalimu Steven Barker, atakwenda kuugawa upendo kwa waumini ambao wanaamini kwamba Chama anaweza kufanya vizuri. Lakini kwenye football hakuna kitu cha ajabu kwenye mpira. Unaweza ukatoka kwenye football na unaweza ukarudi kwenye timu. Cristiano Ronaldo, moja katika wamba ambao wana umaarufu mkubwa sana duniani, alitoka Manchester United na akarejea Manchester United. Lakini kilichonipa faraja zaidi kuona namna si mimi tu, hata baba yake mzazi aliyemzaa Clatous Chota Chama, wakati Chama anampa taarifa baba yake kwamba nimerejea Simba, baba yake hakuweza kuamini kwa mara moja. Nenda fuatilia kwenye mitandao ya kijamii, aliamua kuangusha kicheko zaidi ya dakika 10 akifurahi akiona namna ambavyo mwanawe amerudi kwenye sehemu sahihi. Sisi kama wana Simba tunaamini mpira una mambo mawili, kama jinsi ambavyo Mungu alivyoitengeneza dunia katika system mbili. Alitengeneza katika system ya nani juu, akatengeneza system ya nini chini. Maana yake chini unazungumzia ardhi, juu unazungumzia nini? Mbingu. Mungu amezungumza kwenye pati mbili. Kwa hiyo nasi Simba tunaamini katika hilo. Kwenye football hakuna adui wa kudumu, na kwenye football hakuna rafiki wa kudumu. Na hii ndio system ya football ilivyotengenezwa. Leo hii mimi ninaweza nikaenda uwanjani nikaona mchezaji wa Simba amekosa goli, ninaweza nikatoa maneno ambayo hayastahili kuyatoa juu ya mchezaji yule, lakini sekunde inayokuja ikapigwa cross akapiga kichwa, mimi nami nashangilia kushangilia kile ambacho afanyaje alichokifanya. Sisi sifu. Naamini wakati Clatous Chota anatoka Simba, wako maneno, watu wengi walizungumza maneno, yawezekana na mimi mwenyewe nilikuwepo katika hao ambao naozungumzia. Nielewe vizuri hapo. Lakini haijawahi kutokea katika dunia. Jirani yako ana mke na wewe una mke, unakaa barabarani unakwenda kuzungumzia mazuri ya mke wa mwenzio, unamwacha mke wako, utakuwa almajununu fununu.
Utakuwa
almajununu fununu. Waarabu nenda kawaulize. Kwa hiyo sisi tumempokea Clatous Chota Chama na tunatengenezeka imani Chama namna ambavyo alivyorejea, aidha akishirikiana na wenzake ambao waliosajiliwa, tunaamini kwenda kuiona Simba ambayo kila mwana Simba anatamani kuiona. Ukirudi nyumbani ukiamini unakula chakula kizuri, nazi iko sawa sawa, chumvi iko sawa sawa, tengeneza mawazo, iko siku mama watoto atakosea, chumvi itazidi kwenye chakula.
Bana, mtani anazungumza kwamba akasema kwamba mmekosa jipya, ndio maana mmeenda kuchukua namba 10 kwa Chama, kwa maana mmezunguka kote, mmemwona Chama ndo namba 10 bora, sio mimi, maneno ya mtani.
Yes, sisi kwetu bora, lakini hata sisi alivyokuwa kwetu wao walimuona bora, walimchukua na dau akapanda.
Walimchukua. Walimchukua kwa sababu gani? Walimuona si bora. Walimchukua, walimuona si bora. Maana yake walimchukua, walimuona bora. Sio Chama tu. Walichukua Jonas Gerald Mkude Nungunungu, miaka 13 Simba, walimuona bora wakamchukua. Sio Chama tu, sio Jonas, wamemchukua Mohamed Hussein Tshabalala, kijana wangu, kwa ubora wake, na ndio maana wamemchukua. Walimchukua Bareke kwa sababu ya ubora wake. Walimchukua Kevin Yondani Vidiki kwa ubora wake. Walimchukua Juma Kaseja kwa ubora wake. Nasi tumemrudisha Chama kwa ubora wake. Vipi leo wahoji? Nikupe hadithi moja. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Mkuranga, tarafa ya Kisiju, kata ya Kitomondo, kijiji cha Kiwambo, kitongoji cha Mkugiro. Maarufu kilimo chetu kikubwa ni minazi. Sasa kuna muda mkwezi anakuambia bwana, mimi nakwenda kuchuma nazi, unamwambia nenda. Ukisikia mkwezi anakuambia njoo, jua kaanguka, anapiga kelele, kaumia. Anahitaji msaada. Kelele za watani wanahitaji msaada. Hao walipokuwa na Chama walifanikiwa hawa. Na sababu ya kuondoka Chama Yanga mimi naijua. Baada ya kuisha Chama amewambia mimi nimefanya uwezo mkubwa Yanga kufika hapa ilikofika, ongezeni mshahara. Wakakataa, mwamba akasema. Leo tumemchukua sisi kelele leo. Sasa mnasema tumemchukua mzee wa kwetu. Nyikani na vijana wenu tukutane kwenye jimba.
Yeah.
Dimba la Benjamin Mkapa. Jana saa 6:45 naongea na simu Clatous Chota Chama, nikamwambia Chama wajibu kwenye mitandao, akasema Kisugu sio kazi yangu, miguu yangu ndio itakuwa majibu ya kuwajibu hawa wanaongea vishata mtaa. Majibu ya Chama hayo,
Alikwambia
miguu yangu ndio itakuwa majibu sahihi kwa hawa.
leta wajibu.
Akaingiza neno ndo kwanza nimeisikia, akanambia vishata mtaa. Braza, kuna muda ukisikia Allahu Akbar, nyumba yako ina asili ya kiza, Mungu akamleta Jibrilu, ukaamka ukawa unanyanyua macho yako, lazima mwanga utakuwa unauona, unajua sasa kumefanyaje. Simba kumekucha sasa kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwani dhahiri shari kwamba tuseme kwamba Jean Charles Ahoua enough inatosha ndani ya Simba.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa kwenye Simba, ni mchezaji ambaye MVP kwenye ligi ya NBC aliyekuwa hajatangazwa, takwimu zinaongea, na ndio maana ubora wake Belouizdad ameweka mzigo mkubwa. Mzigo aliotoa Belouizdad kwa dola unaweza kuzipanga hivi na kwetu Mkugiro mwingi yote wa mzigo. Hao wanasema sisi tumechukua bure, wao
Kosa na kila
sikiliza nikwambie, na hii haijasemwa na mwanadamu yoyote. Kuna mchezaji Simba tumemchukua Singida, amewasamehe milioni 400 anawadai. Amewambia nawasamehe kwa sababu mmeshindwa kunipa hela yangu, akaenda kuvunja mkataba TFF. Baada ya miezi 4 Singida kumshindwa kumlipa mshahara. Wewe unajua? Nendeni mkachimbe TFF. Nendeni. Wasituchokoze. Tunajua kuna muda mwingine tunajaribu kuhifadhi utu wa nini? Wa mtu. Lakini katika kijana anastahili pongezi, amefanya maamuzi makuu magumu. Ni Dickson Kibabage amewasamehe Singida milioni 400. Kiongozi gani wa Singida anaweza kukataa hili?
Aliwasamehe
Milioni 400.
hizo natupata ndani sasa.
Akaamua kwenda kuvunja mkataba mwenyewe na mwanasheria wake, chama cha mpira wa miguu TFF. Miezi 4 wameshindwa kulipa mshahara. Kanuni ya FIFA imebadilika. Miezi 2 mchezaji ana haki ya kuvunja mkataba. Kibabage alivumilia miezi 4. Nendeni mkamoji Masanja anasema Kisugu kasema hivi akatai. Nimletea evidence. Acheni tukikaa kimya msichokoze. Nyoka hana urafiki na paka. Nyoka
Ana urafiki na paka.
kuna urafiki gani wa Singida na Simba? Singida wakamtoa mchezaji bure kwa Simba.
Na nothing.
Usikia hata Masanza mwenyewe anasema
Masanza hawezi kujua bwana. Masanza kazi yake ili aishi lazima aseme.
lazima.
Lazima aseme Singida ndio aishi. Masanza hata kwenye halmashauri, kwenye mkutano mkuu wa Singida haingii.
Yeye ni msemaji, anasubiri watu wamesema ndani, anamwambia nenda kaseme.
Hata mkutano ingii.
Mimi mwenyewe Masanza kanidanganya. Kanipigia simu niko Singida. Kaka njoo leo tukale kuku, kazima simu.
Ulimpigia?
Kaka niko mitaa kwako hapo, unasemaje? Akaniambia kaka nisubiri ukale kuku, kutoka hapo simu kazima.
Aonekane kaingia mjini.
Kila ukipiga namba ya simu unaopiga kwa sasa haipatikani, labda jaribu tena baadaye. Huyo ndio Masanza.
Bwana, nipende nimshukuru sana mzee.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri mmefanya. Nafikiri kila mmoja anajua hivi sasa ligi kidogo imesimama, tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana kwamba klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika. Nizungumzie kama timu yangu ya Simba, naamini kuna mambo mengi tunaweza tukazungumza, lakini kama tunaamini Simba iweze kupata mafanikio zaidi, lazima tusimame Simba kwenye slogan moja, Simba ya nguvu moja. Niwashukuru sana waandishi.
Asante. Kisugu.